Zangu niwaombe sana, hasa mkurugenzi na wenzako, ili kazi ziende vizuri, lazima watu wafanye kazi wakiwa na furaha, na ili watu wawe na furaha ni kupata haki zao. Na kwa kweli haki wala sio unakoja mpendeleo. Kile wanachostahili watu naomba muwape. Na afisa utumishi, wewe ni mtu muhimu sana kwenye halmashauri yetu. Jiulize kila kukicha, haki za wafanyakazi nimezifanyia kazi? Hivi wafanyakazi wote nimepeleka pension zao? Hivi wafanyakazi wote wameenda likizo? Wamelipwa? Wamelipwa stahiki zao? Clear. Kama ni madeni, fanya uhakiki, ita watu wa Wizara ya Fedha wahakiki. Mkipeleka kule Wizara ya Fedha watu wanalipwa, lakini wewe usipofanya unawanyima hawa haki yao, unawanyima hawa kulipwa. Matokeo yake wanamchukia mkurugenzi, mkurugenzi alipe haki zetu. Matokeo yake mnawapa kazi ya kukusanya mapato, hawafanyi kwa bidii. Mnawapa kazi ya kusimamia miradi yetu, ndio wanatafuta wao wapate 10% huko. Ni haya tuna create wenyewe. Kwa hiyo niwaombe wenzangu, ili tuweze kutoa huduma bora kwa watu wa Singida, kwa watu wa Iramba. Watu wa kwanza watakaotoa huduma bora ni sisi. Lakini ili watu hawa watoe huduma bora, lazima wafanye kazi wakiwa wana morali, wakiwa wako motivated. Wanachotaka maombi makubwa, wanaomba haki yao. Kwa hiyo niwaombe tuwape haki zao. Kama afisa utumishi unafanya majukumu yako vizuri, mambo mengi yatakwenda. La pili, watendaji wangu, mmechukua jukumu la kukusanya mapato. Kila kukicha asubuhi peleka mapato ya watu, sababu wewe binadamu unaweza kukumbana na kukumbana ukatumia fedha ya watu. Mkurugenzi, usimalize siku tatu hujapata update ya mapato. Kazi yako mkurugenzi, pamoja na kuhakikisha miradi imefanyika, ni kuongeza mapato. Kwa ili ujue kinachoendelea, lazima kila baada ya siku mbili ita timu yako ya mapato, mpitie kila posi muone imeleta fedha. Usiambiwe kwa mdomo, kaa pale wafanye presentation. Posi A anayo fulani, hii posi haijakusanya siku 20, mjiulize why. Posi B imekusanya, hela imeenda benki, unatiki. Hii ndio kazi ya mkurugenzi. Create interest ya kukusanya mapato. Haitakiwi tuwe hatuna mageti. Mkurugenzi, siku zingine ingia kwenye gari, zunguka wilaya yako mwenyewe ukaone, mwambie afisa kilimo ingia hapa, afisa mapato twende tukazunguke. Utazunguka utasema mbona hapa tujaweka geti, mwenyewe uta identify. Lakini kama wewe mwenyewe hutoki, DT hatoki, afisa mipango hatoki, mtu wa mapato hatoki, hamna kitakachotokea. Tuweke juhudi kubwa za mapato. Nataka tuondoe hoja za CAG kwenye mkoa wetu. Zitaondoka kwa kufanya kazi ya kujibu hoja. Tuendelee kupata hati safi. Lakini mkurugenzi, simamia miradi. Msiwache kila mtu ajenge anavyotaka. Panapowezekana tuna muda, endeni kwenye bulk procurement, mfanye haraka, watu walipwe haraka ili miradi iende haraka. Tuna bahati wilaya ya Iramba, tuna mbunge anayefanya kazi vizuri sana, na ndio maana tunapata fedha nyingi sana. It is bad anahangaika analeta fedha alafu miradi haishi, ni dhambi. It is bad tuna rais anayeipenda nchi hii analeta fedha za maendeleo alafu sisi hatutekelezi wajibu wetu. Sio sawa. Naombeni sana watu wa Iramba, fanyeni majukumu yenu, kusanyeni mapato, simamieni miradi, hakikisheni tunapata fedha kwa ajili ya kupeleka kwenye lishe, kupeleka kwenye mama, tuokoe maisha ya mama na watoto, tuokoe udumavu, lakini fanyeni juhudi kubwa ya kupanda miti, kuifanya Iramba iwe ya kijani. Kikubwa ili yote haya nasema yawezekane, na tutende haki kwa wafanyakazi. Kama vijana wafanyakazi hawa haki zao hazipo, hawezi kutufanyia kazi vizuri. Na tuna kila sababu ya watu wa Iramba kumshukuru Mheshimiwa Rais. Kwanza, anatuletea maendeleo mengi sana, analeta fedha nyingi sana za maendeleo.